Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupa hata tena tuweze kulileta neno lake. Na ni heshima kubwa kwa Mungu kwa maana ametupa kuendelea kuleta videos, na pia mpendwa mtazamaji wetu endelea kufuatilia TV yetu. Mungu akubariki na Bwana asinyamaze kwa ajili yako katika kufanya yote haya, ufahamu wako uongezeke na ufunguke. Bila kupoteza muda tutamwomba Mungu alafu tujifunze kile kitu ambacho Bwana amekikusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe unaoleta. Asante Roho Mtakatifu ambao unaambatana na neno lako ili unaenda kulithibitisha na kumfundisha kila mmoja apate kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema na nguvu yako kwa ndugu mtazamaji wangu. Bwana umjalie kujua yaliyo mapenzi yako kwake. Amen. Amen. Bwana akubariki. Siku ya leo tutakuwa na somo letu kwa ufupi lenye kichwa Bwana anaangalia mwisho mwema. Bwana anaangalia mwisho mwema. Mpendwa mtazamaji wangu, katika maisha washindi hawapatikani mwanzoni. Ushindi wa jambo lolote hautokani na namna gani umelianza jambo. Ushindi wa jambo lolote unatokea pale ulivyolimaliza lile jambo lako. Ukishindwa kumaliza vizuri, yale mambo mazuri yote yanafutika. Nakumbuka kipindi tunasoma, tulikuwa mtu anasoma labda form 1 hata form 4, unakuta alikuwa hata ni mtoro anafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini akija akafaulu NECTA au akafanya vizuri, walimu wale wale waliokuwa wanamchukia nao wanabadilisha habari yake, wanambadilishia historia yake. Wanasema huyu alikuwa mtoto mtiifu, alianza kubadilika huku mwishoni tulimuonya, tulimkanya, alitusikia. Kwa sababu gani? Amemaliza kwa ushindi. Usipomaliza kwa ushindi au usipomaliza salama, ina maana unakuwa umetengeneza hata kama ulianza vizuri, unakuwa umetengeneza shida. Zile shida, uzuri wako wa mwanzo wote unafutwa na namna ulivyomaliza. Ndio maana hata timu zote hata zikicheza mpira hawapewi mataji mwanzoni mpaka wapambane na ushindi. Kama mpira wa miguu unakuta anapatikana dakika ya huko 90 mpaka baada ya ule muda ambao wameweka wa kupimwa ukiisha ndio mshindi anapatikana. Usikubali kulianza jambo lolote ukakubali, yani usilimalize. Ndio maana hata Biblia kuna mahali inatuambia kwa mtu yoyote anapotaka kujenga mnara apime gharama. Akiona hataweza kumaliza, heri asiuanze. Asije akaanza mnara akaucheka. Hata kuokoka, kama umejiona wewe una pumzi kidogo, hautaweza kuvumilia vikwazo, milima na mabonde, hutaweza kuvumilia. Bora tu kaacha kuliko ukaanza wokovu halafu kesho umeanguka, watu wanaanza kukucheka. Bwana anaangalia mwisho mwema. Ngoja tusome kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 13. Uone neno la Mungu linatuambia nini. Mathayo 24 na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka hata mwisho. Ndio maana nimekwambia kichwa chetu cha somo ni Mungu anaangalia mwisho mwema. Ina maana kama utashindwa kuvumilia hata kufikia mwisho, kuokoka kwako wewe haitawezekana. Kwa wokovu tumeokolewa hata sasa, lakini inahitaji kuendelea kuvumilia hata kufikia mwisho. Usipovumilia hata mwisho, unaharibu historia yako. Usipovumilia hata mwisho, unapunguza uwezekano wa kupata tunu au kupata zawadi au kupata kombe. Lakini unapoamua kuvumilia hata mwisho, unajitia nguvu. Hata kama umechoka, unajiinua, unaendelea mbele. Yaani hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa tujifunze, kuwa safari tuliyoianzisha sio safari ya siku moja, na wakati wote Bwana Yesu anaweza akarudi kutuchukua. Sasa haitakiwi kuacha hata nafasi moja. Ndio maana nasema kesheni, maana hamjui siku wala saa. Kama hatujui siku wala saa, ina maana inatupasa kuwa tayari na kuvumilia hata mwisho wetu utakapothibitika. Jitahidi sana. Mwisho wa kitu ndio unaoamua jambo lote mwisho, yani mchakato mzima uonekane wa ile jambo liendaje. Ina maana ukimaliza vibaya, yani mwisho wa siku unasema kuna watu, kwa sababu Biblia hii tunasoma inatuambia kuna watu watamuita siku ya mwisho, oh Bwana, Bwana tulitoa na pepo kwa jina lako, Bwana tulifundisha watu kwa jina lako, atasema siwajui. Ndio maana Mtume Paulo anaogopa, anasema nisije nikawahubiri wengine, lakini mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Nisije nikawahubiri wengine nikawa wa kukataliwa. Ni kitu mwisho, ina maana naogopa safari yake ya mwisho, asije akafika mwisho naye akakataliwa. Ndio maana naona yuko tayari, anasema na mimi napiga mbio vivyo, naye anashindana hivyo hivyo, na mimi ninayekuhubiria ninashindana na dhambi hivyo hivyo, ili nisije nikarudi nyuma.
Nikaja kukuhubiri wewe, alafu mwisho wa siku mimi nikanaswa, nikarudi nyuma. Na neno la Mungu linatufundisha habari nyingi sana za kutuasa tusiangalie nyuma tulikotoka. Anasema anayeanza safari anageuka nyuma kuangalia alikotoka. Anasema huyo hafai, hata kama ni mkulima hafai kuendelea kulima, hafai kuendelea na safari. Usigeuke nyuma, endelea kumtazama Bwana, endelea kumtazama Bwana. Nakumbuka habari za wanawali, ukisoma kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza hata 12, utaona habari za wanawali ambao walimsubiri Bwana Yesu. Walimsubiri Bwana Yesu mpaka anasema bwana harusi, walimsubiri hata ilifika usiku wa manane ndio akawa amekuja. Lakini kuna wengine ambao katika subira yao ilikuwa haijulikani anakuja muda gani. Walisubiri, walisubiri. Ni mfano ambao unatufunza. Anasema wengine ina maana walifika saa 6 wakachoka wakalala. Wengine wakafika saa 7 wakachoka wakalala. Wengine wakasema ilipofika usiku wa manane wakasikia kelele, haya amkeni, Bwana amekuja, bwana harusi amekuja. Unaona, kumbe walisubiri, wengine wakafika mpaka mwisho, na wale waliokuwa wengine wamelala wamechoka, wakaamshwa, taa zao zikawa zina mafuta. Sasa ina maana wale wengine ambao taa zao hazikuwa na mafuta tena ikawa kesi nyingine, ina maana tena wakashindwa, wakaanza kuomba mafuta. Ina maana baada ya kwanza kwenda kumlaki, wakaenda kutafuta mafuta. Wakaenda kutafuta mafuta, bwana harusi akaja, nao wakakosa nafasi ya kuingia. Kwa mwisho mwema, mwisho mwema Bwana ndo anaoangalia. Mshindi yoyote anapongezwa mwishoni. Mshindi yoyote, hakikisha safari unayoianza unamaliza salama. Uone mwisho kabla ya mwanzo. Nampenda Bwana Yesu. Kusoma kitabu cha Waebrania anasema kwa sababu alijua mwisho wa ile safari yake kuwa ni wa utukufu, kwa mwisho anasema alidharau aibu, alikubali hadi kifo cha msalaba, alikubali hata kuacha vitu alivyovipenda, alikubali hata wamtemee mate. Alikuwa ni Mungu, angeweza kuamuru lolote likatokea, lakini kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu, alitii hata mauti ya msalaba, alitii, alikubali kumfuata Bwana, alikubali kumfuata maagizo ya Mungu. Anasema chakula changu ni yatende yaliyo mapenzi ya Mungu. Natamani nawe iwe chakula chako kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Usikubali kuacha safari uliyoianzisha ya wokovu ikaishia njiani. Jitahidi mpendwa wangu, vumilia hata mwisho. Wokovu uko kwenye kuvumilia hata mwisho. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki kwa sababu umefuatilia somo hili. Nitakuombea tena kwa ufupi. Bwana akusaidie na akutie nguvu katika kusimama na nawe umalize hata mwisho kwa ushindi. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo hilo ulilolituma kwa mtumishi wako huyu. Asante kwa maana unamjua na kumtambua. Ninaomba nguvu zako zikapate kumjaza. Mpe nguvu e Bwana, aliyechoka kainuliwe. Kama unavyosema kwenye Isaya 40 na ule mstari wa 29 hata mpaka 32, 31, kwa aliyechoka Bwana unasema aliyechoka utawapa nguvu mpya. Wataruka juu kama tai pasipo kuzimia na watatembea kwa miguu pasipo kuchoka. Nami nasema kwa jina la Yesu, mtazamaji wangu huyu asichoke, asizimie. Bwana uinue moyo wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana umshindie. Amen. Amen. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema. Amen.